به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. Watukufu wa Islam, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Katika juma lililopita, kabla ya juma hili ambalo tulikuwa na mgeni, tulikuwa tukielezea nyasia mbalimbali za kuwahusia talabatul ilm, na lubul mawdu ilikuwa ni katika abiyat jaat ala sabili alwasiya kutoka kwa Imamu aljalil Muhammad ibn Idris Shafi'i, pale aliposema ala lan tanala alilma illa bisittatin, alafu akataja mambo sita, nasi tukawahusia nayo vijana wenye kutafuta elimu ili ilmu yenye manufaa ipatikane. Lakini pia tukaeleza mbalimbali fawaida zinazotokana na nyasia zile, na apate kufika kijana Muislamu katika daraja ya wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika Qur'an, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Afike katika daraja ya miongoni mwa wale waliosifiwa katika Qur'an, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Aingie katika ubora miongoni mwa wale waliotajwa katika Qur'an, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilm qaiman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Aingie katika fungu la wa ulul ilm, watu wenye elimu. Baada ya wasia huo, namaliza kipande kidogo kilichobaki, nifungue kurasa nyingine. Kipande hiki ni muhimu sana. Baada ya talibul ilmi kumuhusia nyasia za dhahabu zilizopita, kad yasalu sail au kad yasalu sailu, huenda muulizaji yoyote akauliza, aanze na nini? Aanze na kitu gani? Asome nini kwanza, ili aende manhajia systematic katika kutafuta kwake elimu. Heshima haikupi wewe, ili baraka ienee pahala ulipo, ili maisha yako yashikike katika kheri na baraka. Tamassak bilquran. Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila. La tadhkuru kutuba as-sawalif indahu talaa alfajru fa atfi'u alqindila. Anasema msemaji, alfajiri imeshachomoza, nuru imeshaangaza, zimeni vibatari, zimeni kandili, kwa sababu nuru ya Qur'ani imeangaza kila pahala. Ukiwa nayo nuru hiyo, utaona kila unapotembea. Awwalu ma yabda'u bihi au khairu ma yabda'u bihi, anza na Qur'ani. Isome Qur'ani kwa kila fununi zake zinazohusu, na miongoni mwa hayo tajwid, ahkamu zake uzijue, kwa sababu Allah anasema warattilil qur'ana Tartilan, isome vizuri kwa mipango, kwa arkan, kwa huquq, kwa ahkam, ili uisome kama alivyokuwa akisema akiisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud alipomsikia mtu akisema innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, akamwambia la hakadha aqra'aniha Rasulullah. Anasema tu innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, hakunisomesha hivyo Mtume. Naambia hakunisomesha hivyo. Akamwambia akakusomeshaje? Sasa innama sadaqatu lilfuqara, akavuta akamuonyesha namna ya Qur'ani inavyosoma, sio unapita tu moja kwa moja. Hivi ndivyo ambavyo Abdullah ibn Mas'udi akafikia daraja akawa ni muqri, bali Mtume akamwambia iqra alayya alquran, hebu nisomee Quran. Akamsomea suratu Nisa mpaka fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Anasema fa idha ainahu tadrifan, nilipomtizama Mtume nikaona macho yake yanatoka machozi. Kwa hiyo anza na Quran qira'atan wa hifdhan, kwa kuisoma vyema na kuihifadhi. Hifadhi Qur'an. Ni wangapi katika talabatul ilmi tumeihifadhi Qur'an? Ni wangapi katika masomo yetu tumeanza na Qur'an? Ukimaliza kusoma Qur'an, kimaliza kuihifadhi, kimaliza kuizunguka Qur'an, sasa anza na kitu kinachoitwa ulumul ala. Ulumul ala hizi huwa wanaziita ulama, yani mafatihul ulum, funguo za elimu. Elimu zote zinazokuja huko baadaye ambazo utatakiwa kuzisoma, funguo yake ni hizi elimu ambazo zinatajwa hapa: nahwa, sarf.